Mchezo unawazungumzia jamaa, una dukuduku ukiachia na mchezo.
Mimi nasema hivi, niliongea asubuhi kwamba Matola ni kirusi. Matola ni kirusi, viongozi wote ni kirusi, viongozi wote waondoke Simba, viongozi waondoke na Matola hatumtaki.
Shida Matola, shida ni nini?
Matola ni kirusi, Matola ni kirusi, Matola anatumika ni kirusi.
Shida ni nini? Anatumika na
Huyu ndio anatufelisha leo. Leo amedhihirisha kwamba leo makocha wamekuja wangapi?
wengi.
Leo Matola anabaki, wewe kama nani? Wewe una msaada gani katika Simba yetu? Ulichofanya nini? Matola hatumtaki na viongozi wote waondoke. Tumechoka, tunaumia.
Lakini Muhindi, kwa namna mchezo ulivyoenda, Simba kila mechi mnapoteza nafasi. Amuoni ni shida ni wachezaji wakina Mpanzu wanakosa nafasi kwenye michezo, lakini mnalia na uongozi.
Leo utasema kwamba wachezaji, angalia kikosi. Leo anaanza na Mukwala ambaye yeye anarukaruka tu. Yeye anarukaruka tu.
Mukwala anaruka ruka.
Toka dakika 10 20 hakuonyesha kitu chochote.
Yes, Mukwala.
Je, huyu kirusi, huyu Matola alishindwa kufanya hesabu?
Eh.
Alishindwa kufanya hesabu.
Nani? Kwa nini?
Kwa hiyo huyo Matola huyu ni kirusi jamani, wana Simba. Hiyo ndio ukweli.
Kweli, ni ukweli, ni ukweli.
Huyu ni kirusi, aondoke Simba.
Aondoke, aondoke.
Matola hatumtaki. Leo haiwezekani kwamba tumewabadilisha makocha wakuu karibu 9, yeye abaki pale.
Hatumtaki, hatumtaki. Yupo kwa nini?
Anafanya nini?
Aondoke.
Yes, kocha msaidizi.
Amefanya nini?
Kwa nini amefanya nini? Hatumtaki.
Alichofanya yeye nini katika Simba?
Katika Simba robo finali.
Na hao viongozi akina Mangungu nao waondoke.
Waondoke.
Mangungu anaifelisha Simba.
Aondoke, hatuwataki.
Baadhi ya washabiki wa Simba ni wanafiki. Kwanza kile kikao kilicho mimi usionyeshe kwanza mimi.
Basi wote tuendelee na vile. Kwa hiyo hoja yako ni technical bench.
Technical bench yote ivunjwe.
Ivunjwe yote.
Yote ivunjwe mpaka yule anayebeba maji aondoke.
Hadi anabeba maji.
Yule anayebeba maji aondoke.
Sasa anabeba maji shida yake nini?
Hapana, hapana, hatuna technical bench, wote wanafiki.
Yale maji yana glucose.
Wote wanafiki.
Yale maji yana glucose.
Muhindi
Wote wanaihujumu Simba.
usemi kwamba Azam walikuwa bora ndio maana wamekufunga.
Azam alikuwa hana ubora wote. Azam alikuwa hana ubora wote. Sisi Matola ndio katufelisha leo. Matola aondoke.
Aondoke.
Hakufanya hesabu za maana.
Aondoke.
Matola
Hajafanya hesabu za maana.
Bro, umeona nina begi hapa? Umeona nina begi? Natakiwa kwenda Dodoma. Nimetoka na SGR saa 11 alfajiri. Sasa hivi natakiwa nirudi Dodoma, ABC iko pale na nisubiri.
Watu wanaumia.
Hivi unategemea mimi nitafurahi? Mimi nina furaha.
Watu wanaumia, wanapoteza hela zao.
Sina furaha. Mimi mwenyewe naumia. Mimi mwenyewe naumia brother.
Lakini leo ndiye mnakaa mnaicheza Simba, mnaihujumu Simba.
Okay.
Mheshimiwa, tuongee kama mpira. Sawa. Kweli.
Euro Asia Universities Limited. Je, wewe ni mwanafunzi uliyefanya maombi ya vyuo na haujachaguliwa au umechaguliwa kozi ambayo haikuwa ndoto yako? Na je, wajua kuwa nchi za wenzetu kama vile China, UK, US, Canada, Romania na Poland wana Januari, March na September intake? Ondoa shaka, Euro Asia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ipo kwa ajili yako. Tunakuunganisha na vyuo vikuu nje ya nchi kupata kozi ya ndoto yako kwa gharama nafuu kabisa na kwa haraka zaidi. Pia kwa wale waliomaliza degree wanaweza kujiunga na vyuo vyetu marafiki vya Ulaya na kuweza kuendelea na masters huku wakifanya kazi na hivyo kuweza kuchangia ama kulipa gharama za masomo bila kumsumbua mzazi. Tupigie simu 0765 767556 au 0653 31 0603 au tembelea ofisi zetu za Euro Asia Universities Limited zilizopo Sky City Mall, Ardhi Road, karibu na Mlimani City, Dar es Salaam. Lakini pia tupo Mshindo Iringa, Dodoma Road. Euro Asia, tunakata kiu yako.